Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo twende huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja. Naona sasa hivi anazidi kuwa wa moto zaidi, anazidi kupendeza. Jamani, unaposikia mali anazidi kuwa ya moto, basi inazidi kuwa ya moto hakika, inazidi kuwa ya moto moto zaidi. Japokuwa Harmonize anasema kwamba sasa hivi niko na Biliana, alafu unauliza habari za Kajala, oh, unapunguza utamu. Lakini kwa hiyo mwanamke anazidi kuwa moto, anazidi kuwa moto jamani. Mimi naamini kabisa hata Harmonize mwenyewe akimcheki hivi anatamani sema da, mwanamke ni wa moto, kwa sababu alimpenda mpaka akawa anamuimba kabisa. Imagine mtu hajakubaliwa akatunga na wimbo ana kasula ka upole, miaka nenda rudi yazeeki, tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo inanipa wazimzim, na tatu ni mchole, kwa hivyo tena pendeki, kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine kuniona tunia dim, hivi niseme anangekewa au nyota yake kali amenizidi, mbona wengine wanampondea, sijui mwana ya jiniaje hivyo alimuimbia, lakini wakaja wameishi kwenye mahusiano mafupi sana kama wiki tatu hivyo kwa wameachana. Kwa hiyo kama waliachana ndani ya muda mfupi, amini kabisa Harmonize alikuwa bado anampenda mwanamke licha ya kuwa sivyo yuko na Biliana, lakini mwanamke bado ni kiboko. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram dada huyu bana, leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 14 Disemba, kaweza kuposti picha yake safi, amependeza, picha kama tatu hivi, mali safi kabisa, anajipenda mwanamke huyu, maisha ni burudani. Akisema kwamba if it keeps you happy, keep it quiet. Huyo ni mwanadada Kajala anakuambia kama kitu kinakupa furaha basi kitunze, iwe siri yako, kiwe cha kwako peke yako. Kama kinakupa furaha basi kitunze na kiwe cha siri, iwe ya kwako peke yako, kitunze kimya kimya, mambo yawe burudani. No, sio kwamba unajua kwamba kinanipa furaha lakini wakitangaza kwa watu. Ndio maana wewe masikio tunasema kwamba unakuwa na mwanaume mpenzi ni wa kwangu, lakini mnataka nyewe wananchi muone, mnamtaka si nini, tupostie shemeji, alafu kisha mposti mnaniibia tena, mimi nabaki naanza kudhalilika. Kama mimi napata furaha kwa mpenzi wangu, basi namkeep kuwa kimya kimya, tunamkeep namtunza, sitaki ajulikane kwa watu wengine, ni wa kwangu peke yangu, haina haja nyewe kumjua. Huyo ni Kajala Masanja anakuambia kama kitu kinakupa furaha basi kikeep, kitunze. Mambo ni burudani, mambo ni mazuri sana. Hapa akaja akasema kwamba du, watu tuna enjoy maisha jamani, watu tuna enjoy maisha. Anasema Kajala, wewe ni mwanamke mzuri. Hivi ushajijua kama ni mwanamke mzuri? Kwamba Kajala wewe ni mwanamke mzuri. Je, ushajijua kama ni mwanamke mzuri? Ni mzuri yeah, ni mzuri of course. Yeah, ni mzuri sana, ni mwanamke mzuri sana. Tena sana. Unasema kwamba wanaokaa kimya amefanya la maana, ngoja na asome kwanza maana tushamchoka kutia. Okay? Kwamba mwanao sasa kakaa kimya sana. Yeah, of course Paula sasa hivi kakaa kimya sana. Na kitu pekee ambacho walikuwa wanamwambia, wanashauri, kaa kimya, jitoke kwenye mitandao ya kijamii, soma kwanza, fanya hiki na hiki, concentrate na shule. Hivyo naye kaamua kukaa kimya sasa hivi. Hatuna taarifa za Paula. Paula mara Paula kafanya hiki, mara Paula kafanya kile, sasa ipo kimya. Huenda aliweza kusikiliza watu, Rayvanny labda alimshauri, mama yake kamshauri, wakina Ramata, wakina nani wakamshauri, akamwambia bana, asijitoke mitandao ya kijamii, acha kuwa na post posti. Lakini kuna Watanzania wanasema kwamba sio kwamba kakaa kimya kwa kupenda, ni kwamba zile picha ambazo alitoka nazo huku Tanzania za photoshoot zimeshaisha. Kwa hiyo tena kule hana pesa za kwenda kupiga tena photoshoot zingine. Kwa hiyo ndio maana kakaa kimya. Kwa akipata picha hela ya kupiga photoshoot ataenda kupiga na ataposti kwa sababu ashagazoea. Lakini mimi naamini kabisa sivyo, enda atakuwa tu ameamua kusikiza ushauri wakubwa, kesi awe na concentrate na masomo, awe busy na shule, achane na mambo ya kuwa na post post mapicha picha mitandaoni, inakuwa sio shikaji wala haipendezi wala ina faida yoyote. Unajua zile kwa haina faida yoyote. Kwa sababu Kajala umepungua vizuri jamani, umekuwa kazuri kenyewe, umekuwa mzuri mwenyewe. Wanasema kwamba I love you Yanga, daima mbele mwiko nyuma. Makolo watapata tabu sana. Piga kelele kwa Yanga yake wewe. Unasema kwamba mwanao kakaa kimya sasa hivi, of course imekuwa ni nzuri sana. Unasema Mama Paula, nakupenda dada Kajala, nakupenda sana Kajala wangu, mwanamke mzuri. Unasema follow my page, Mama Angel, Mama Angel Nyigu. Unasema kwamba keep on moving darling. Unasema kwamba how do you do? Unasema kwamba kwa harusi ya send off to cheki utajipatia mambo mazuri. Unasema kwamba anasemaje huyu?
Anasema kwamba ikiwa unataka kugundua thamani ya pesa yako, tafadhali jaribu nini Crystal Perfume, au utaenjoy maisha kabisa. Wanasema dada wa taifa ni wewe na sio Mange Kimambi, shangazi yake. Tunakupenda sana dada. Wanasema una kishundu cha moto. Wanasema yani wewe Kajala ni Paula mtupu kabisa. Yani wewe ni Paula mtupu, mnafanana sana sana. Wasema kwamba Kajawize mambo ni moto. Wasema kwamba da Paula kapotea siku hizi jamani, hata aposti tena kama zamani, yani hadi tumemisi, hadi tumemisi. Akiposti mnaanza kusema kwamba soma wewe, usikalie mambo ya kipumbafu na Instagram, utafeli. Chuo sio shule ya msingi, chuo sio mara nini nini. Lakini sisi kaja mtoto tukashajitokea mtandaoni tena mnaanza kumisi. Binadamu ndivyo tulivyo, kazi sana. Wanasema God bless you Isabella. You are indeed a God sent to planet Earth. I never believed in her until I got my first payout. Okay? Okay, mambo ya matangazo ya biashara haya. Wasafuatia mahusiano ya mpenzi wako. Wanasema kwamba Wakonde twakupenda, Wamakonde tunakupenda sana, wewe ndio shemeji yetu. Achana na yule mzungu yule, sisi hatumuelewi kabisa. Wanasema kwamba ila wewe huzeeki aisee, kama alivyosema Harmonize. Wanasema utarudiana kweli na Harmonize au imeshapita hiyo. Okay. Wanasema kwamba Zaburi 146:7-9 inasema kwamba huwafanyia hukumu walioonewa, wapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na wajane, bali njia ya wasio haki kuipotosha, asema Bwana. Unasema kwamba kwa vyombo vya habari, okay. Unasema kwamba looking good. Kumbe hicho kishundu kino aisee jamani, kinatufanya tusilale. Wakina nani? Mimi nalala jamani. Unasema kwamba Mama Paula sema kwamba habari njema aisee, tumeshusha mzigo. Kajala, siamini kwa uzuri huo ulionao. Kuna boya. Wanasema mbona hapo umekuwa mrefu ghafla wakati wewe huwa ni andunje. Wanasema looking so amazing, you're so good, my beautiful. Naunganisha aisee jamani, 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 Tanzania tunakoelekea. Mke wa Harmonize, beautiful madam, madam wa moto wewe. Sugar Wahara, msukuma wetu tunakupenda. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako sasa, lakini kama ndio mara ya kwanza tumia channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja na kupata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment.